Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe kama ya leo ni mwaka mmoja uliopita haitoweza kusahaulika kirahisi kwenye mioyo ya Watanzania kwa kupoteza ndugu zetu katika ajali mbaya ya moto. Serikali inaungana na ndugu wa wahanga wote kutoa pole katika siku hii muhimu ya kuwakumbuka ndugu zetu waliopoteza maisha katika janga hili. Msiba mkubwa ambao kila mmoja kwa namna yake aliguswa na msiba huo ambao uligharimu maisha ya watu ya mamia ya wapendwa wetu. Wakati tunatafakari swala hili, pia tukumbuke kujiuliza sisi wenyewe bila kusubiri kusukumwa na mtu, ni namna gani ya kuchukua hatua za haraka kuzuia na kupambana na majanga pindi yakitokea katika maeneo yetu. Kwa niaba ya uongozi wa Manispaa ya Morogoro, tunawashukuru sana watu wote mliojitokeza kuja kuungana nasi katika siku hii muhimu ya kuwakumbuka wahanga wa ajali ya moto. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa pumziko la milele wapendwa wetu, na tuendelee kuwaombea wapumzike kwa amani.
Takwimu zinaonyesha kwamba watu takriban 115 wamepoteza maisha. Pengine tutaangalia kama kutakuwa na taarifa nyingine, lakini ndugu zetu wengi hapa wamelazwa katika makaburi haya. Lakini kinachotupa faraja ni kwamba tunajua kwa dua zetu, kwa imani zetu, na tuendelee kuwaombea dua wenzetu hawa wametangulia na sisi tutakwenda, basi Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu peponi. Amin.
Ndugu wageni waalikwa, leo hii naungana na ndugu wa marehemu hawa Watanzania wote kwa ujumla kufanya kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu ndugu zetu watangulie mbele ya haki. Tunapofanya kumbukumbu hii, kila mmoja anakumbushwa wajibu kuhakikisha tunaendelea kuchukua tahadhari kwa kila kiashiria cha hatari kitakachoweza kupoteza maisha ya ndugu zetu na watu wetu. Vyombo vya ulinzi na usalama vinavyohusika na uokoaji na majanga, tuendelee kusimamia taratibu za kutekeleza wajibu wetu, ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua za haraka pale linapotokea tatizo lolote lile linalofanana na janga kama hili. Aidha, naendelea kuviagiza vyombo hivyo kuendelea kutoa elimu kwa wananchi, taasisi mbalimbali, hatua madhubuti za kukabiliana na majanga yaweze kueleweka na kuchukuliwa hatua. Ndugu wageni wote waalikwa, serikali kwa kushirikiana na wadau imejitahidi katika hatua mbalimbali za kuhakikisha marehemu hawa wanadhaminiwa, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa eneo hili, kuweka ukuta, mnara wa majina kwa ajili ya kumbukumbu, pamoja na kujenga kaburi moja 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 kwa kila mmoja. Aidha, serikali iliweza kuratibu na kusimamia matibabu ya waathirika wote waliopatwa na tatizo hili, ikiwa ni pamoja na huduma za kimatibabu kwa wale wote waliotibiwa katika hospitali ya rufaa ya Morogoro na wale waliopelekwa katika hospitali ya rufaa Muhimbili. Ndugu waalikwa, wageni wetu, wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania tarehe 10 mwezi wa 3 2020 alipotembelea makaburi haya, Alitoa maelekezo yaliyohakikisha kila tarehe 10 mwezi wa 8 ya kila mwaka ifanyike kumbukumbu ya kuwakumbuka marehemu hawa, lakini vile vile kwa ajili ya kuwaombea. Aidha, alitoa maelekezo ya kuhakikisha sehemu inatengenezwa vizuri na kuwa na mandhari ambayo wageni, ndugu, marafiki wakija kwa ajili ya kutembelea na kuwaombea, basi waone kuwa marehemu wetu hawa wametendewa haki.